Hiki ni kipindi ambacho Dodoma wanahitaji utulivu na watakuwa nashukuru pia kwa kukubalia hilo ombi lao la kupata muda kidogo kwa ajili ya kuwekana sawa na kujua ni namna gani wanaweza karejea tena kwenye kucheza hiyo michezo ndani ya ligi kuu.
Okay, sasa Simba wenyewe kupitia kwa Ahmed Ally alizungumza kuhusiana na swala hilo. Alafu turudi hapa kumsikiliza pia Moses Mpunga ambaye ni afisa habari wa Dodoma.
Pole kwa kile ambacho wamekipata, lakini tunawaombea dua kwa Mwenyezi Mungu warejee kwenye hali yao ya utimamu, tuje tuwafunge mechi itakapopangiwa tarehe yake. Baada ya kupokea mabadiliko haya ya tarehe, tumelazimika na sisi kufanya mabadiliko kidogo ya ratiba yetu, na vijana tumewapa mapumziko. Ijumaa watarejea tena katika uwanja wa mazoezi pale Mo Simba Arena kwa ajili ya kuanza mazoezi kuelekea mchezo wetu unaofuata dhidi ya Namungo FC ambao utakuwa ni siku ya Jumatano ya tarehe 10.
Kwa maana hiyo weekend hii hakuna ambacho mtakifanya kama Simba tofauti na mazoezi.
Ya weekend hii tutakuwa wapweke, maana hatutakuwa dimbani, tutakuwa tunawaangalia watoto wadogo wakicheza mechi zao za raundi ya 19. Wakati huo tukijiandaa na sisi na mechi yetu ya raundi ya 20 dhidi ya Namungo.
Sawa, baada ya taarifa hii nimefuatilia maoni mengi ya mashabiki wa Simba pamoja na wanachama wakiwa wanasema ikiwezekana bodi ya ligi mchezo huu ungechezwa, wakiwa wanasema, wakiwa wamekuja na hoja yao wakisema kwamba Simba kwa hivi sasa wao hawahitaji viporo na kuna michezo ya CAF Confederation Cup wanategemea viporo pengine vipatikane wakati wa mashindano haya yanaendelea na isiyo wakati huu ili kuleta viporo vingi. Unaungana na hawa mashabiki ambao wanatamani zaidi timu yao icheze sasa hivi tofauti na kuwa na viporo vingi?
Kwanza lazima tutambue kiporo hiki kimesababishwa na nini. Kiporo hiki kimesababishwa na ajali ambayo wameipata wenzetu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kitaalamu wanasema inevitable, yani ni kitu ambacho hakiepukiki. Hawajafanya makusudi Dodoma Jiji na wala bodi ya ligi hawajafanya makusudi kuahirisha huo mchezo. Ni jambo ambalo haliepukiki, limetokea, na sisi tunaungana na Dodoma Jiji kuwapa pole. Mechi itapangiwa tu muda wake na tutakwenda kucheza, lakini kwa sasa hatuna budi kukubaliana na hali. Ukiangalia ratiba ilivyo, ukiangalia muda uliobaki na ukiangalia namna ambavyo timu yetu gari lake limewaka, ungetamani kuiona Simba inacheza kila siku, lakini kuna mazingira unalazimika kupokea yale ambayo yanatokea na kuyaheshimu na kujipanga kwa ajili ya mechi inayokuja.
Gari limewaka Simba.
Ya gari limewaka, gari limekubali, gari jipya 0 kilomita na linakwenda mbio kwelikweli.
Mnyama, bila shaka msimu huu mna jambo lenu na jambo lenu ni ubaya ubwela.
Ya dalili zinaonekana za mwaka huu wana Simba kufurahi, kila kitu kimetokalia upande wa kulia. Maana yake ni kwamba kila kitu kinakwenda vizuri kwa upande wetu. Ukiangalia mfano mechi ya jana dhidi ya Prison, hasa kipindi cha kwanza, mpaka mimi mwenyewe nikashtuka, hivi ni kweli tunajenga timu? Mbona hii timu imeshakuwa imara kweli kweli? Kwa hiyo msimu huu kusema kweli, kuna dalili nzuri sana zinaonekana. Tumecheza mechi 18 lakini tumekuwa na ubora wa hali ya juu sana kusema ukweli. Umeona namna ambavyo timu ikipoteza mchezo mmoja, mchezo unaofuata wanaingia kama mbogo, wanaingia kwa hasira kali kwa ajili ya kwenda kutafuta ushindi. Kwa hiyo ndio sifa za timu ambazo zinapigania ubingwa. Mimi naweza kusema ya kwamba siwezi kutangaza moja kwa moja tumeshapata ubingwa, lakini dalili zinaonekana kulalia sana upande wetu, hasa ukiwaangalia wapinzani wetu namna ambavyo wanasuasua, namna ambavyo wanazidi tuseme, yani wakati Simba inaimarika kwenye ubora, wenyewe wanaimarika kuwa timu mbovu. Kwa hiyo hiyo inakupa matumaini makubwa kwamba Mwaka huu ni mwaka wa mnyama.
Mi naungana wale ambao wanaiombea Simba ubingwa msimu huu kwa sababu sijawahi kuiona furaha yako ukiwa umebeba ubingwa tofauti na ambapo nilikuona ulivyobeba ngao ya jamii Tanga. Ulizunguka Tanga nzima na ngao ya jamii. Kwa hiyo mimi binafsi naomba itokee tena kwa mara nyingine, pengine ubebe ubingwa tuione furaha yako semaji. Semaji, hatujawahi kuiona furaha yako ya mwisho.
Utaiona mwezi wa 5 insha Allah.
Nimeona barua yako Instagram.
Jambo zuri umenikumbusha, sijajua hapo studio atakuwepo nani, lakini.
Bwana, mambo hayo na semaji meno nje.
Semaji hajawahi kubeba ubingwa akiwa na Simba.
Akiwa na Simba bado hajafanikiwa.
Bado.
Hata mimi naungana na Nasibu na tamani kuona siku moja anabeba ubingwa. Unajua amepambana na hii timu kwenye nyakati ngumu sana, ya nyakati
Amekuwa na nyakati ngumu nyingi.
Yeah.
ngumu sana, timu inafanya vibaya. Kila siku ni wanarudi nyuma, wanarudi nyuma. Kwa hiyo hata mimi naungana na Nasibu na tamani kuona siku moja ananyanyua kwapa, nione reaction yake itakuwa vipi. Lakini Simba amezungumza kitu Ahmed. Unajua ukiwa unahitaji ubingwa, unahitaji quality ya wachezaji, unahitaji quality ya benchi la ufundi, lakini unahitaji pia bahati. Umeona, bahati inatakiwa kuwa upande wako, kwa sababu kuna mechi unacheza vibaya and then unaokota alama. Kuna mechi unacheza vizuri unaokota alama. Ni kama kuna dalili fulani hivi zinaanza kuonekana kama mambo yanaonyokea sana Simba. Yani ni kama bahati imelalia zaidi upande wao, lakini nataka kuona kwenye hizi mechi 4-5 zijazo ni kitu gani ambacho wataproduce. Nadhani Simba wana ratiba ngumu sana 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 kwenye hizi mechi 4-5 zijazo. Mechi inayofuata wanaenda kucheza na Namungo away. Haijawahi kuwa mechi nyepesi kati ya Simba na Namungo, kwa sababu kwenye mechi 6 zilizopita Namungo ana sare 4. Simba ameshinda mechi 2 kwenye mechi 6 zilizopita. Unaweza ukaona hiyo fixture jinsi ambavyo inakuwaga ngumu. And then wanatoka hapo wanacheza mechi na Azam. Umeona wana mechi na Azam. Tunajua fixture ya Simba na Azam.
Do, ratiba imekaba eh?
Fixture ya Simba na Azam haijawahi kuwa fixture nyepesi. Wanatoka hapo wana mechi na Coastal Union away. Mechi ya kwanza tunajua sare ya 2-2. Kama Coast sio atakuwa Mkwakwani, sio atakuwa wapi. Coast na Simba pia haijawahi kuwa mechi nyepesi hata siku moja. Tuliona ngo ya kwanza kilichotokea. Simba ametangulia goli 2 zikarudi zote. Yani haikutarajiwa. Wanatoka hapo wana mechi ya dabi, wanacheza na Yanga. Umeona? Kwa hiyo ukitazama hiyo ratiba ya mechi 4 zijazo, ni ratiba ambayo inaongea, ni ratiba ambayo Yanga mwenyewe akiangalia anasema hapa Simba akiokota alama zote basi ubingwa sina. Yanga mwenyewe anaweza kuwa anaangalia anasema hapa ndo sehemu ya mimi kwenda kileleni. Kwa hiyo wanatakiwa kujipanga Simba, yani wanatakiwa ku approach game baada ya game, lakini mwalimu anatakiwa kuomba zaidi wachezaji wote wawe fiti, kwa sababu unahitaji kuwa na full squad kuelekea kwenye ratiba ngumu kama hii, ili mwalimu awe na depth ya kuchagua wachezaji sahihi kwenye mechi husika. Nadhani hii ratiba ya mechi 4 Simba wakitoka salama, kuna possibility kubwa ya wao kwenda kunya